Mnamo Februari mwaka wa 1982 lilitokea jaribio la kutaka kuipindua serikali ya hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jaribio hilo liliongozwa na Captain Eugene Maganga, Zakaria Hanspop, Komando Mohamed Tamim na wanajeshi wengine ambao walikamilisha orodha ya wanajeshi 10, huku sababu ikihusu vita ya Tanzania na Uganda na wazo la kutaka kuipindua serikali ya hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walilipata wanajeshi hawa wakiwa vitani katika vita dhidi ya Uganda, tena wakisema kwamba vita ya Tanzania na Uganda ilikuwa ni ya kisiasa, ndiyo maana wakataka kupindua serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo mtazamaji, tuongozane sote tufahamu nini hasa kilichojificha nyuma ya vita hii ya Uganda na Tanzania mpaka wanajeshi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao walishiriki naye katika vita dhidi ya Uganda kutaka kumpindua mara baada ya vita ya Uganda kutamatika. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali na video mbalimbali ambazo tunaziweka hapa Best TV kila siku. Sasa tuanze. Simulizi yetu inaanzia hapa. Nchi ya Uganda ilipata uhuru wake rasmi kabisa mnamo Oktoba mwaka wa 1962 kutoka kwa Waingereza, na Obote alikuwa ni kama rais wa pili wa nchi ya Uganda na aliweza kuipambania Uganda ili kupata uhuru na baadaye akaja kuwa rais wa Uganda. Na mnamo Disemba mwaka wa 1963 nchi ya Kenya ilipata uhuru na Mzee Jomo Kenyatta akawa rais wa Kenya. Hakika Kenyatta aliipambania sana nchi ya Kenya na ndio maana akawa rais. Na mnamo mwaka wa 1961 Tanzania ilipata uhuru kutoka kwa huyo huyo Mwingereza, na moja kwa moja hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akawa rais wa Tanzania. Hivyo watu hawa watatu walikuwa marais katika miaka ya 60, na tena nchi zao zote ziliweza kutawaliwa na Waingereza, na mwisho wa siku wao wakazigomboa nchi zao kisha wakawa marais. Walidumisha umoja, undugu na mshikamano, na nchi zote zilikuwa na mahusiano mazuri, kwa maana Kenya, Uganda, Tanzania zilikuwa na mahusiano mazuri kabisa. Rais Milton Obote wa Uganda, Mzee Jomo Kenyatta rais wa Kenya, na rais wa Tanzania Rais Nyerere walikuwa ni marafiki wa kushibana kabisa, na Obote alikuwa rais wa Uganda. Sasa Obote katika utawala wake alikuja kupinduliwa na kamanda wa jeshi lake aitwaye Idi Amin Dada. Huyu ni mmoja ya kamanda aliyekuwa akihudumu katika jeshi la Uganda chini ya Milton Obote, lakini baadaye Obote alipinduliwa na Idi Amin mnamo mwaka wa 1971. Wakati huo Obote alikuwa ametoka ameenda kwenye kikao Singapore, ndipo ambapo Idi Amin aliweza kuipindua nchi, huku Obote akipata taarifa ya kuwa tayari Idi Amin amepindua nchi yake, na yeye Idi Amin ndiyo akawa rais. Obote ambaye alipinduliwa akiwa Singapore mnamo mwaka wa 1971 hakuwa na sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Kwa usalama wake akaamua kwenda Tanzania kwa rafiki yake hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliona huko ndio kuna usalama wake kwa sababu tayari nchi yake imeshikwa na Idi Amin Nduli Dada, kiongozi wake wa majeshi ndiyo kampindua. Rais Nyerere aliweza kumpokea rafiki yake na maisha yakaenda. Sasa bwana, mnamo mwaka wa 1978 ilikuwa ni Oktoba hiyo, Idi Amin aliamrisha majeshi yake kuvamia Kagera na kupiga watu, kisha majeshi hayo yakaamua kuchoma nyumba za watu pale mkoani Kagera. Ikumbukwe tu kwamba Kagera ipo nchini Tanzania, na hapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akimtafuta Idi Amin achokoze ili aweze kumwashia moto. Ndipo hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Komando Mohamed Tamim, Captain Eugene Maganga, Zakaria Hanspop na wanajeshi wengine moja kwa moja walitoka jijini Dar es Salaam na kwenda pale Kagera kuanza kuwasha moto dhidi ya majeshi ya Idi Amin. Hakika Nyerere na makamanda wake waliweza kuyapiga vilivyo majeshi ya Idi Amin, kisha majeshi ya Idi Amin yakaanza kurudi nyuma na mwisho wa siku yakatokomea nchini Uganda. Hapo sasa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema haachwi mtu, hivyo moja kwa moja Rais Nyerere akaamrisha majeshi yake yaende moja kwa moja pale nchini Uganda Yakamchakaze Idi Amin Nduli Dada. Hivyo basi majeshi ya Tanzania yakaingia moja kwa moja nchini Uganda yakiendelea kushambuliana, na majeshi ya Uganda yalipigwa vikali hata nchini kwao. Wakati vita hiyo ikiendelea ya Tanzania dhidi ya Uganda, tayari ilikuwa imefika Juni mwaka wa 1989, na Tanzania wakati huo ndiyo tayari ilikuwa imeshakonka Kampala nzima, mji mkuu wa Uganda. Idi Amin alipoweza kupata taarifa hizo, akaona mambo yake yameshaweza kwenda mlama, Tanzania imemwashia moto kweli kweli, ni bora atoroke. Idi Amin alitoroka moja kwa moja na kukimbilia Saudi Arabia na kuikimbia nchi ikiwa haina rais. Na hapo aliyekuwa rais wa nchi ya Uganda, hapa namzungumzia Milton Obote, akarejea tena madarakani baada ya kuondoshwa madarakani kwa miaka 7 na Idi Amin, kwa sababu Idi Amin aliingia mnamo mwaka wa 1971. Hivyo Nyerere ndio alimuondoa Idi Amin madarakani. Obote aliweza kurejea na kuwa rais wa nchi ya Uganda kwa mara nyingine tena mnamo mwaka wa 1980, kwa sababu 89 ndio aliondolewa Idi Amin Nduli Dada. Sasa basi kimbembe kikaja huku kwa upande wa makomando ama wanajeshi wa Tanzania, Kapteni Eugene Maganga, Tamimu pamoja na Zakaria Hans Poppe na wengine ambao walikamilisha orodha ya watu 10, wakaanza kujiuliza, tumeweza kumpiga Idi Amin Nduli Dada, lakini pia tumemuondosha kabisa katika nchi yake, lakini pia huyu rais wa Uganda Milton Obote amerudi kwa nchi yake, nini hasa ambacho tumekipata? Na hapo makamanda hawa wakaamua kupanga mapinduzi. Waliona kabisa vita ya Tanzania dhidi ya Uganda ilikuwa ni vita ya kisiasa ya kumrudisha Milton Obote madarakani, kwa maana Rais Nyerere aliweza kuiongoza vita hiyo vikali kweli kweli ili kumrudisha madarakani rafiki yake. Ndivyo ambavyo wanajeshi hawa waliweza kuona na wenyewe wakaamua kupanga mapinduzi dhidi ya serikali ya Nyerere, kwa sababu wametumikishwa katika mambo ambayo hayawahusu, lakini pia ni mambo ya Nyerere kumsaidia rafiki yake. Hiyo ndio ilikuwa ni sababu kubwa kabisa ya watu hawa kupanga mapinduzi mnamo mwaka wa 1982. Hakika wanajeshi hawa waliweza kupanga mapinduzi, lakini mpango wao kabla haujakamilika uliweza kudakwa mapema. Na kwa upande wa Mohamed Tamim ambaye alikuwa ni komando huyu aliyejifunza pale Cuba, na Fidel Castro alimkubali zaidi Mohamed Tamim. Maspai wa kwake Rais Nyerere walikwenda mpaka kwa Mohamed Tamim na wakamuwahi, wakampiga vikali, kisha wakaweza kumwondosha uhai wake. Na wale ambao walikuwa katika kikao cha mwisho ili wafanye mapinduzi, ilikuwa ni tarehe 22 Februari hiyo mwaka 1982, walishituka, mbona Tamimu hajaja kwenye kikao cha mwisho ili tufanye mapinduzi? Hivyo taarifa wakazipata ya kuwa tayari siri imebumbuluka, hivyo kila mtu atafute chaka lake. Walijaribu kutoroka, wengine wakakimbilia Kenya na wengine wakakimbilia sehemu ambako hakujulikani, lakini mwisho wa siku wale ambao waliratibu mapinduzi hayo walikamatwa, mtu kama Zakaria Hans Poppe, Captain Eugene Maganga na wengineo, na walifungwa katika magereza mbalimbali, na mwisho wa siku akafungwa gereza la Butimba lililopo jijini Mwanza, lakini walikuja kuachiliwa na Rais Mwinyi, ambapo alipitisha msamaha wa rais, na ndipo Zakaria Hans Poppe, Eugene Maganga na wengineo wakatoka kwa msamaha wa rais. Mtazamaji wa Best TV, na hisi mpaka hapo tayari umeshaweza kupata picha ni jinsi gani ambavyo mapinduzi yalivyoweza kupangwa na sababu ni ipi. Je, mtazamaji wa Best TV, maoni yako ni yapi? Hao makamanda wa jeshi waliotaka kuipindua serikali ya Tanzania walikuwa sawa kulingana na sababu zao kuwa Rais Nyerere alitaka amrudishe rafiki yake madarakani, ndio maana akapigana vita na Uganda, au ilikuwa ni uchokozi tu wa Idi Amin Nduli Dada? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.